Kwaheri.
Hapana, naomba unisikilize. Naomba unijibu walau hata mara moja. Mimi nakupenda.
Erolima, siko sawa. Yaani unavyoniona hivi siko sawa kutokana na muda. Hebu angalia muda huo.
Hapana. Mimi naomba tu unipe jibu tu. Mimi kweli nimetokea kukupenda wewe kaka. Maana wema ulionifanyia sijaona cha kukulipa.
Sasa unatakaje sasa kwa wakati huu? Wewe unachotaka ni nini? Si umeshaongea tayari, nimekusikia umeeleweka au?
Maana kama nimekosa kakaangu, naomba kweli unisamehe. Kweli kosa nimelifanya. Sikutarajia kama naweza kufanya kitu kama hiki.
Umeongea yote, nimekusikia. Hakuna hata moja ambalo sijalisikia. Naomba niende. Sawa?
Samahani kaka. Naomba unijibu walau hata mara moja.
Wewe una shida gani? Una shida gani? Unataka tuchenjiane, si ndio? Niache niende.
Hapana kakaangu, naomba unielewe lakini. Sasa hivi hata usende kwa mke wako. Kama kweli umenikubalia tuendelee tu kulala humu basi. Mimi kweli nakupenda wewe kaka.
Na kama kweli umenikubalia tuendelee kula hivi ize tu. Hebu wakati mwingine jaribu kuwa na roho ya ubinadamu. Hebu jaribu kufikiria huyu mtu nimemtendea haya.
Mimi nakupenda.
Si nimekusikia?
Mimi bado hujanipa jibu na hamna jibu ambalo limeridhisha.
Unahitaji jibu?
Ndiyo.
Unataka jibu kutoka kwangu? Kaa mbali na mimi. Kaa mbali na maisha yangu.
Hapana kakaangu, mimi nakupenda, naomba unielewe lakini. Mimi nakupenda ndio maana nimefanya yote haya.
Ndio nilichobakiza. Yaani ambacho kimebaki.
Nataka unioe.
Eh?
Nataka unioe.
Mke wangu. Mke wangu namweka wapi?
Kama kweli unanipenda, mambo ya mke wako utaachana nayo, yani hata sikuelewi kabisa. Mimi kweli nakupenda wewe kaka, nisemaje mimi? Sina cha kukulipa ila mimi nakupenda.
Mimi sikupendi.
Kaka, mimi nakupenda kweli kakaangu. Naomba unielewe.
Lakini Erolima,
Naomba.
nimekuelewa. Ila ujue unatengeneza mazingira yako.
Hapana, naomba unielewe. Mimi kweli nakupenda. Nielewe basi, kweli nakupenda.
Wife. Mbona ubaki umelala hapa?
Hamna.
Twende bwana.
Wenyewe imeisha sasa hivi. Tayari
Umenitelekeza chumbani.
hata sijakutelekeza.
Yaani naona chumba ni kidogo lakini imekuwa si kama kijiji. Ah, nyanyuka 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 bana, twende nyanyuka.
Pole.
Twende. Twende bana. Ah, twende. Twende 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 twende.
Ah, haya subiri.
Matatizo nilionayo, matatizo ni mengi. Mengi sana. Mimi ni mtoto yatima kama inavyosemekana, kwa sababu pale tunasikia walinichukua tu kwamba waende wakanisomeshe na mimi nipate elimu. Lakini kilichotokea nimefika kule mambo yakawa tofauti na walioongea kule. Mpaka ikafikia hatua wakataka kuniozesha na mtu mzima kabisa aliyenizidi parefu sana.
Pole sana.
Mimi nilikuwa nachukulia utani kwamba labda hivi, lakini siku zilivyokuwa zinazidi kwenda nikakuta ni kitu ambacho kiko serious, kwamba wamejipanga kweli. Walimtafutia mwanaume mzee sana. Na sababu ya wenyewe kumtafutia huyo mwanaume walitaka wainuke, kwa sababu yule mzee alikuwa na mali.
Jamani, pole.
Asante.
Pole. Ujisikie huko nyumbani.
Asante.
Japo mimi hapa sina muda mrefu sana kukaa hapa nyumbani. Isitoshe nilikuwa nakaa na mtoto wa shangazi yangu hapa. Nimekaa naye kwa kipindi kirefu, ila kwa bahati mbaya alikuwa ni mwanafunzi, akapata ujauzito.
Ndio.
Baada ya hapo nikaona nimtimue. Sasa tutakaa kwa miezi miwili mitatu hivi. Kwa mi hapa nahamishwa kikazi.
Nashukuru.
Nikuonyeshe chumba chako cha kupumzika.
Asante.
Haya.
Hodi.
Karibu baba.
Asante. Habari ya jioni.
Shikamoo. Salama.
Aina nimemkuta.
Hapana baba.
Hayupo. Ameenda wapi?
Sijajua kama tumeachana jana sijajua.
Utakuwa unafahamu ameelekea wapi.
Hapana, sifahamu chochote.
Nadhani jana nilikutana na kaka yako. Kaka yako nilimueleza kuhusu wewe, urafiki wa wewe na Aina.
Ndio.
Na niliwahi kukuonya kwamba achana na mtoto wangu, achana na mtoto wangu, lakini hukutaka kunisikia. Sasa nakwambia, nakupa siku 3 mtoto wangu awe amepatikana.
Unanionea tu baba, mimi sijui chochote.
Unajua,
Sijui chochote kweli baba, mimi sielewi chochote.
unafahamu lolote. Haiwezekani rafiki yako asikuambie kwamba ameelekea wapi. Huyu binti yangu kama hajapatikana ndani ya siku 3 utanieleza. Wewe hujawahi hujakutana naye, kukutana naye.
Tangia tumeachana jana sielewi yuko wapi baba.
Uelewi yuko wapi?
Ndio.
Sasa nakwambia, nakupa siku 3 Aina awe amepatikana mzima. Umenielewa? Na kaka yako nimemwambia toka jana kwamba mwambie dada yako aachane na mtoto wangu.
Ndio baba, ila sijui chochote.
Nadhani ujumbe umeshaupata na kaka yako atakuambia, atakufikishia taarifa.
Dada.
Abe.
Shikamoo.
Marahaba, za hapa nyumbani.
Nzuri, karibu.
Kumbe asante, kumbe upo.
Nipo.
Nami nimetoka kununua matumizi ya hapa na pale.
Sasa nipokee.
Asante.
Asante. Asante.
Nimechoka.
Pole.
Asante.
Ah,
Wenyewe.
Karibu.
Ah, asante shemeji.
Karibu shemeji.
Habari hapa lakini.
Nzuri, karibu.
Ehe. Naona ndio ulikuwa unajiandaa kuondoka.
Ah, niache. Karibu ndani lakini.
Ah, asante. Unafikiri kuna haja ya kuingia ndani? Vipi jamaa yupo?
Jamaa ametoka.
Ameenda?
Nahisi kwenye mahangaiko yake.
Da.
Karibu ndani.
Ah, asante. Humo ndani kuna joto balaa. Hata hapa tunaweza tu ya kukaa tukaongea ongea mawili matatu, tunaweza tukakaa hata hapa, lakini sio ndani.
Haya, sawa shemeji. Kwa umeamua mwenyewe.
Ah, hapa ndio pa kupumzika kidogo, humo ndani joto na hizi nyumba zetu hizi zenye singibodi zinatutesa sana. Vipi lakini? Ah, asante. Habari hapa.
Nzuri. Japokuwa umekataa kuingia ndani.
Ah, shemeji yangu humo ndani humo hapana wewe. Hili jua hili linavyopiga hivi na ukiangalia ndani kuna singibodi. Shemeji, kuna mambo fulani jamaa yangu alinishirikisha, lakini nitangulie kuwapa kwanza pole
Shemeji. Asante.
na hayo matatizo yenu. Sasa inawezekana wewe unaweza ukawa miongoni wa kunipa tuone tunasaidianaje jamaa, japokuwa jamaa hayupo, lakini naye nitamshirikisha kwa wakati fulani nitakapoongea naye.
Ni kweli shemeji.
Ah, Miriam.
Niambie bwana Pablo.
Safi, nakuona.
Mimi nakuona pia.
Yaani unazidi kung'aa. Yaani siku hadi siku unazidi kuwa mrembo.
Eti sheria magumu haya jamani.
Kabisa. Unasemaje nyumbani? Magumu wapi?
Huko nilikotoka kwema.
Maisha magumu ingekuwa hivi.
Jamani wewe acha tu.
Aisee. Nimesubiri hadi nikaja nikata tamaa.
Imeshafika tayari.
Yes. Tupo.
Waita, naomba kinywaji. Asante.
Yaani ndoa yangu inapoelekea sasa hivi ni pabaya sana, kwa sababu inafikia hatua mpaka mwenzangu analala nje, nguo zake mwenyewe. Najua.
Shemeji, natia uchungu sana, yaani kauli tu ya kuniambia analala nje. Da, hapo amefikia pabaya ndugu yangu kabisa, amefikia pabaya. Lakini hili swala nadhani linaweza likawa vizuri zaidi, lakini nitangulie kuwapa kwanza pole.
Asante.
Poleni na yote, lakini sasa mimi na imani itakuwa vizuri kabisa.
Aha. Umeshajiandaa sasa kwa safari.
Sasa tumeshajiandaa naona. Chupa karibu nifungulie. Nifungulie. Asante. Asante.
Uminie kabisa. Haya, karibu.
Asante.
Amigo. Unapambana ado ado na maisha.
Kisha. Asante.
Ah?
Vipi, niambie habari ya huko ulikotoka.
Njema.
Asante kwa huduma yenu nzuri.
Haya, karibu sana.
Tunashukuru.
Haya, karibuni.
Asante, asante. Jambo wazima. Hatujaonana toka siku ile tulipoachana. Kimya, hata mawasiliano hamna.
Kwa kweli.
Sijui mwanamke ana shida gani huyo?
Yaani
Hili jambo lenu ni dogo sana tena sana. Aliniambia, wewe hujanifikia sehemu kuniambia kama alivyonielekeza yeye, ila ni yako kuongea shemeji yangu, na vinaweza vikakaa sawa, hata wewe usiamini, lakini mimi na imani wewe na mmeo mtaishi vizuri na ndugu watawapenda, ule kukuchukia yataisha. Ni dokta yule jamangu amewasaidia wengi wenye matatizo kama haya. Nina imani mtapata na nyinyi familia madhubuti
Kweli shemeji.
kabisa na kuhakikishia.
Nashukuru sana.
Ila sasa mpaka ikamilike, muwe tayari mmesha kuwa mmemtafuta binti ambaye anaweza kuwabebeni nyinyi
Ujauzito.
Binti, yaani binti alale na mume wangu mimi.
Hapana, sio kulala.
Kiaje mzee?
Usishangae sana.
Kimya, unazilana hivi
Mambo mengi.
au walipokupa ile scholarship basi ndo eh? Hata mawasiliano yakata kabisa.
Yeah.
Kwa safari lini?
Safari naweza nikaondoka ndani ya wiki hii.
Wiki hii.